Nam, tumerejea tena na kama ndo kwanza unafungulia luninga yako hewani, kipindi ni MorningTrumpet. Na sasa tutapitia magazeti ambayo yanakuwa yametufikia mezani kila asubuhi. Kwa siku ya leo na gazeti la Mwananchi na gazeti Habari Leo na gazeti Uhuru kweli daima, Mtanzania, Nipashe na katika michezo na gazeti Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti Sports Extra. Tukiweza kupitia gazeti moja baada ya lingine na tukiangalia yaliyojiri katika ukurasa wa juu, gazeti la Mwananchi, Mkapa ataka tume huru ya uchaguzi, ashauri vyama vya upinzani vishirikishwe kwa uwazi kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Atamani kuona vyama vyote vya siasa vikipewa fursa sawa kuhamasisha wanachama na kufanya mikutano ya hadhara. Aeleza sababu za kwenda mahakamani Kisutu kumtetea Balozi Mahalu. Ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. TMDA yabaini aina 7 ya dawa bandia zikiuzwa nchini, ukurasa wa 3. Na mauaji mengine yatokea Mtwara, 6 wauawa, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Habari picha, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Robert Boaz akizungumza na wakazi wa kijiji cha Msufini Ngongo, wilaya Tandahimba mkoani Mtwara baada ya kutokea mauaji ya watu 6 na wengine 7 kujeruhiwa. Vyama vilivyojitoa uchaguzi serikali za mitaa vyafikia 7, ukurasa wa 2 umeandika hivyo. Lugola asema laini za simu hazitafungwa, msururu bado, ukurasa wa 8. Na Dr. Kalemani aifumua bodi ya TANESCO, ukurasa wa 6 ukiwa umeandika hivyo. Huku ukurasa wa michezo, ushindi Taifa Stars uko hapa. Samatta Msuva kuibeba Stars kwa Guinea Equator. Sema macho ya Tanzania yatakuwa katika safu ya ushambuliaji inayoongozwa na Mbwana Samatta wakati Taifa Stars itakapocheza mechi ya kufuzu kombe la mataifa ya Afrika dhidi ya Guinea Equator itakayochezwa kwenye uwanja wa Taifa kesho. Gazeti Mwananchi ukurasa wake wa juu, huku ukurasa wa michezo ukionekana namna hii. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Watanzania 6 walivyouawa Mtwara, kurasa wa 2. Habari imejirudia tena katika gazeti la Habari Leo. CCM yaanika mikakati mizito uchaguzi serikali za mitaa, ukurasa wa 3. Profesa Kitila atengua mameneja 14 RUWASA, ukurasa wa 3 pia umeandika hivyo. Na Biteko atoa ghafla amtumbua kigogo wa madini, ukurasa wa 3 pia kuna habari hizo. Katika habari picha ikionekana madaktari akiokoa maisha ya mama kwa kumfanyia upasuaji wa dharura wakati akijifungua katika chumba cha upasuaji cha afya Kirondo huko Ziwa Tanganyika. Lugola anasema wasio na vitambulisho hawatazimiwa simu Desemba. Ukurasa wa 2. Ukurasa wa mwisho umeandika Stars wagombea namba. CECAFA mambo yazidi kuiva. Real kuvunja benki kumsajili Mbappe, ukurasa wa 2. Na Ozi Mzakiri ligi kuu ngumu, ukurasa wa 23. Hili ni gazeti Habari Leo na muonekano wa gazeti la Habari Leo katika ukurasa juu ukiwa hivi, huku ukurasa wa mwisho ukiwa namna hiyo, ukurasa wa michezo. Gazeti Uhuru, ukweli daima, upimaji wa HIV kupitia mate kuanza mwezi ujao. Na bosi madini Arusha apigwa stop, habari hii ikiwa imejirudia tena katika gazeti hili. Na polisi wasaka walioua raia 6 kujeruhi 7 kwa risasi, ukurasa wa 2 umeandika hivi, habari ikiwa pia tena imejirudia katika gazeti hili. Na polisi wa mnasa mwanaume aliyempa ujauzito mwanafunzi wa darasa la 5, ukurasa wa 2 pia una habari hiyo. Polepole aanika kikosi cha kufanikisha ushindi CCM, ukurasa wa 8. Huku ukurasa wa michezo ukiwa unasema Kaseja atabiri ushindi Stars. Na Kina Kagere chama matumbo joto. Salah ondolewa timu ya taifa, ukurasa wa 22. 100 kushiriki michuano ya gofu, ukurasa wa 21. Na hili ni gazeti la Uhuru na muonekano wake ukiwa hivyo katika ukurasa wa juu, huku ukurasa wa nyuma ukionekana namna hii. Mtanzania fikra ya kinifu Alhamisi ya leo anasema siri za Mkapa, ukurasa wa 4 umeandika hivyo.
Na raia 6 wauawa kwa risasi Mtwara, 7 wajeruhiwa, ukurasa wa pili. Habari hii pia imejirudia tena. Biteko mtumbua ofisa madini Arusha kwa kushindwa kusimamia soko la madini, ukurasa wa 17. Serikali kudhibiti waliokithiri kubeti, ukurasa wa 10. Na kampeni za CCM kufanywa na watu milioni 2.2, chama cha NLD kujitoa, ukurasa wa 7. Ukurasa wa mwisho unasema Simba hakuna kulegea, na kipa Gor Mahia amtumia salamu Kaseja. JPM mgeni rasmi Mwalimu Arts Festival, ukurasa wa 21 umeandika hivyo. Hili ni gazeti Mtanzania. Na mwonekano ukurasa wa michezo ukiwa namna hii. Gazeti Nipashe, kila kona Mkapa, wabunge wanaharakati wampongeza, wasema kitabu chake kimetoa mwongozo wa kitaifa. Zitto amsifu kwa kuanika ukweli, habari hii katika ukurasa wa pili. Na wakati Waziri Jafo kusuka au kunyoa kutokana na wingu zito uchaguzi mitaa, Chadema ya kueleza chumvi, ukurasa wa pili. Usajili wa wanachama NSSF sasa kwa NIDA, ukurasa wa 3. Na Lugola asema hakuna Mtanzania kufungiwa laini ya simu Desemba 31, ukurasa wa 3 pia ukiwa na habari hiyo. Na ukurasa wa michezo habari zake ikiwa nasema Ndayiragije Samatta waishtukia Guinea ya Ikweta, wasema dawa ya Taifa Stars kukimbiza mwanzo mwisho ili kuweza kuibuka na ushindi. Wazimza afunguka Simba anayoitaka, Salah kuikosa Kenya kufuzu leo kufuzu AFCON 2021, ukurasa wa 30 umeandika hivyo. Na hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa juu, huku mwonekano wa ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo. Mwanaspoti, gazeti la michezo, nasema kisa Yanga Bocco aifumua Simba SC, mabosi wa haha Brazil majanga, na Kiliqueens inaanza upya huko CECAFA, chupu chupu striker nusura afie uwanjani. Madadi anasema matajiri wanaingilia kazi. Kumekucha Yanga, sindano 5 za mabosi za bosi mpya, akizubatu inakula kwake. Na kikaango kwa Yanga, Azam Simba ukizingua tu umefyekwa. Ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Mourinho apelekwa Arsenal. Ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti, kufuru Madrid wajiandaa kufanya jeuri kwa Kylian Mbappe. Shaka anza kusaka nyumba Milan, ukurasa wa 11. Hili ni gazeti Mwanaspoti likiwa ni gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo, na huu ni muonekano wa ukurasa wa mwisho. Gazeti Bingwa, Dr. Msola ajitosa usajili, ajifungia na video za striker wenye uchu wa mabao. Mwakalebela meno nje, ahidi kuwasajili kwa gharama yoyote ile. Ukurasa wa pili kuna habari hiyo. Samatta anasema Stars tupo tayari kwa vita, ukurasa wa pili. Coastal Union kuondoka na vifaa Yanga, ukurasa wa pili pia umeandika hivyo. Kocha Aussems ajificha Masaki, ukurasa wa pili kunani gazeti hili la Bingwa litakujuza kwa kina. Kigogo Lyon atoboa siri Depay Man United, ukurasa wa 15. Na imefichuka kigogo Lyon atoboa siri Depay Man United. Nasema ni kweli kabisa kuhusu ninachokisema. Man United wana mipango hiyo. Hayo mambo hutokea kwenye soka. Hata hivyo hatujapokea tamko lolote kutoka kwa Depay kuhusu hilo. Maneno hayo alisema Juninho. Bayern Munich kumrudisha Guardiola. Mkongwe wa 8 aiaga tenisi, ukurasa wa 15. Lindelof amkumbuka Mourinho, ukurasa wa mwisho gazeti hili. Na hili ndio gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa wa michezo, huku ukurasa wa mwisho ukionekana namna hii. Tukikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti ya Sports Extra ambalo pia ni gazeti la michezo, Yondani ataja wawili wapya Yanga, asema mbele pale mbele kwa akina Molinga pafumuliwe. Yanga wambakisha Mkwasa awaaibishe Simba da. Na Tanzania dhidi ya Ikweta ya Guinea ya Ikweta Stars baba lao. John Bocco amtisha striker mpya Simba, ataka wasajiliwe watano. Arsenal amtaka beki wa Juventus. Ukurasa wa mwisho, Mbappe atengewa dau la kufuru Madrid, huku Pogba arejea kuwavaa Man City. Hili ni gazeti la Sports Extra na hizo ndo dondoo za habari za michezo zilizopo katika gazeti hili kwa siku ya leo, huku ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo. Na mtazamaji, na haya ndio magazeti ambayo yalikuwa yamefika mezani kwetu asubuhi ya leo, huku tukiwa tumepitia kichwa cha habari kimoja baada ya kingine kutoka katika magazeti haya. Mkononi nilikuwa na gazeti Mwananchi, nilikuwa na gazeti Habari Leo, nilikuwa na gazeti Uhuru Kweli Daima, gazeti Mtanzania, gazeti Nipashe, na katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti, gazeti Bingwa pamoja na gazeti Sports Extra. Hewani kipindi bado ni MorningTrumpet, na baada ya mapumziko mafupi atakuja hapa mwenzangu Jamali Hashim na mada ya siku ya leo, hasa ukiwa na shauku ya kujua leo nini atajadili na wageni gani. Naitwa Sofia Kilumanga, mpaka hapo kesho.